Nafsi ndo basi tena.
Usichoke we kunja kunja ukunjavyo, mintatuswa hizi juhudi sondumba, akishapanga pangavyo wezi pangwa. Asa Temeke na Ilala,
Unaionaje?
Yeah, hadi Manzese Mbagala,
Ase unaionaje? Unaionaje?
yeah.
Ase unaionaje?
Ha, chuki huletwa na wivu.
Congratulations, it's a nice song nimeisikia hapa mzee.
Yeah, shukrani sana, shukrani sana.
Safi sana. Nani ni wake ambaye anapewa sifa alafu anajiona kama
Kama ameua hivi. Always ni kwa wasanii wengi sana. Siwezi kutaja katika mmoja mmoja, lakini wasanii wengi sana wamekuwa wamelewa sifa. Sasa pale ambapo unagundua kwamba wasanii hao hawatumii vilevi vyovyote. Kwa hiyo kilevi chao ni sifa. Kwa hiyo wanapokunywa ile sifa, basi wanalewa hatari.
Yani mbona kila kaka kuna mtu ambaye anasemaga kwamba halewi alafu ndo. Of course mimi silewi, lakini kwa sababu mimi sio rapper wala sio msanii, kwa mimi hainihusu.
Mi pia silewi, umenisoma, lakini it's all about artist. Kuna artist wengi sana ambao kiukweli, kuna artist wengi ambao wakishapata nafasi wanabadilika. Kwa hiyo unaona kabisa wanakuwa wamelewa sifa na wametoka katika ile misingi ambayo walikuwepo. Unaona kwa mfano kama mimi, ndio maana unakuta muda mwingine nakuwa napiga yale ma 13, unajua zile napiga masinaga swaga, napiga nini. Nakuwa nakumbuka hata wale ambao walinipa support mpaka nikawa Young Killer huyu ambaye anapambania hali yake kwa muda huu.
Okay.
Na ndio maana ngoma kama zile zinakuwepo ambazo zinakuwa katika misingi ya utamaduni wangu ambao umenikuza.
Okay.
So ninapokuja kubadilika kama hivi, wale watu wanakuwa wanazidi kunipa support kwa sababu pia na wao nawakumbuka. Kuna wale ambao wanabadilika kabisa moja kwa moja maisha yao, mziki wao na kila kitu.
Yeah.
This all about that.
So kuna vitu viwili naweza kujifunza kutoka kwako, maana hata mimi najifunza pia.
Yeah.
Kwanza umezungumzia culture, wale ambao wameponda culture, wanaikacha culture.
Yeah. Kabisa.
Sawa, anaikwepa culture, au sio bwana, kwamba anahisi kwamba amepata vitu fulani kwa anaona hii sio issue.
Sure.
Kwa umezungumzia kwanza culture, alafu ya pili pia umezungumzia sasa upande mwingine kwamba mtu anabadilika 100%.
Anatemana na kuanzia. Yeah, yani yeye mziki wake na maisha yake wote wanakuwa tofauti.
Okay. Sawa.
Unampigia simu anaongea kama teja, anaongea amelala muda wote, na kati ni mtu ambaye anatakiwa kuchangamkie kutokana na maisha ambayo mko nayo na jinsi ambavyo mlivyo. So this all about that.
Sawa sawa. So inaleta hisia kwamba sisi mmetokea kama kukorofishana au kukosana kauli fulani na Bwana Nay. So hizi shots zinakwenda kwa Bwana Nay. Is it, kuna uhalisia kwamba hizi shots zinaweza zikaza kwake?
Hapana, Nay nishamalizana naye. Nay nishamalizana naye kwenye True Boy, nadhani hanidai tena.
Mamalizana naye.
Deni lake limeishia pale, kwa anapambana na hali yake na mimi napambana na hali yangu.
Yeah.
So
And umeleta huo msemo wa kupambana na hali yako, unajua. And that now kuna kitu ambacho umekigusia pia. Nowadays tumekuwa kama unyamwezini sasa hivi, yani if somebody got money anakuwa anazungumzia kuhusu hela na nini, and you said hauna hela, why umekuwa hivyo?
kabisa. Yeah. Hivyo.
Because no rapper, sijawahi kuona kuna rapper yoyote duniani ambaye huwa anasema sina hela, yani anakaa tu, anaweza asiseme kitu, na hata kama hana. Unajua hata America pia watu wana fake kwamba anaweza kukwambia nina hichi nina hichi nina hichi, lakini vingine vinakuwa sio vyao, ni wanapewa na makampuni ambao wamekuwa wakiwasimamia, wanaonyesha pesa na nini, ni sehemu tu ya stunt na vitu kama hivyo. Why umekubali kujishusha haraka hivi?
Siku zote nimekuwaga definition yangu moja nakwambia njia nyepesi ni iliyonyooka. Yaani ukimwonyesha mtu ni pale moja kwa moja anaenda, lakini ukimwambia pita pita hivi pita hivi, hata kama ni shortcut rahisi, lakini anaweza asikuelewe kama ukimwambia tu ni nyumba ile pale. Mara ya kwanza kumbuka kipindi naanza kuwa star, ni ile nimetoa Mrs Superstar inafanya vizuri. Nakumbuka mpenzi wangu alipigaga picha, nilipataga hela. Alipiga picha, watu walinisema sana, hata kama una hela usifanye hivyo, usifanye hivyo. Nowadays nimeamua kusema sina. Sasa na maswali pia yanakuja tena, kwa nini hauna? Kwa nini kule tena alikuja, kwa nini unaonyesha hela? Kwa hiyo inakuwa ni tofauti kidogo. So nakuelewa, ndo
Umeelewa point yangu kidogo? Yes, kwamba no rapper anapenda kusema hivyo. Yeah.
nakuja sasa katika pointi yako.
Okay, here we go.
Nimesema sina hela kwa sababu ukianza kuangalia, ujue hela tunazidiana. Ukianza kuangalia ule wimbo, kwa sababu nimesema katika wimbo ambao nimemdiss Nay. Kwa hiyo Nay ni mtu ambaye kiukweli inaonekana na katika reality yake ni mtu ambaye kanzidi vitu vingi vya kuhusiana na uchumi.
Yeah, definitely. Yeah.
Umenisoma? Kwa hiyo niliamini kabisa point yake kubwa itakuja, umenijibu lakini wewe huna hela kunizidi. So ndo maana kwa hiyo ile ilikuwa ni kwake.
Okay.
Kwa hiyo mimi pia katika kupambana na hali yangu kuna watu ambao nawazidi hela vile vile. Kwa hiyo ile ni kwa sababu tu ya Nay wa Mitego. Kwa hiyo tumezidiana katika hilo. Na niliamini point yake itakuja tu katika hela. Hivyo.
Why kitu bwana unaamini hivyo kwamba yani katika lyrics?
Hana kingine cha kunizidia yani.
Okay.
Yani
So sasa unataka iwe in vita iwe lyrically, sio katika vitu vingine, mali or some other stuff.
kama tuje kimichano tupeane kimichano. Toa fact point yako ya Young Killer, mziki wako unaharibika kwa sababu ya hivi na hivi, na mimi nitoe fact na wewe umeporomoka kwa sababu ya hivi na hivi, kwa mistari tuchanane tu hivyo.
Yeah. Okay. Well, one of the thing ambao pia nilijaribu kuona hapa ni kwamba wewe ni mmoja kati ya marapa wachache ambao baada ya kupata kushambuliwa wameamua kuandika, kuingia studio. Nowadays tumeshuhudia vita vingi sana haviko lyrically, watu wanakuwa wanapondana tu kwenye mitandao.
Sure.
Unajua sana sana watu wanatumia sana mitandao, yani kwamba huyu hivi huyu hivi.
Sure.
Unadhani nini tatizo? Ni kwamba watu hawawezi tena kuandika hizo diss track na nini? Of course umefanya diss track ambayo kidogo imeeleweka, sio?
Sure.
So inakuwaje hapo? Unadhani tatizo liko wapi?
Tatizo ni kwamba ujue hata mziki wetu pia wa hip hop unakuwa unashindwa kuendelea kwa sababu ya urafiki umekuwa mwingi sana. Hakuna challenge. Ujue challenge ni kuona hata kama Jabiri wewe mwanangu, lakini naona unakosea hapa na kuweka sawa na kuchana kabisa hivi bwana, fresh fresh, inaonekana kabisa mapungufu, watu wanajua, mnajibizana, hata mziki wetu pia unakuwa unachangamka. Lakini watu saizi wamekuwa wanaogopana sana, ni mchane fulani haiwezi, mwanangu sana yule. Hiyo nayo inakuwa inasababisha paka hata mziki wetu hauchangamki na hizi diss track zinapungua kwa sababu ya ushikaji na kuogopana.
So unadhani kwamba ni kuogopana?
Naamini kabisa katika kuogopana.
What if mtu ambaye yupo kwenye media kama mimi akitoa opinions, wewe unatazamaje? Because naona pia some presenters, some DJs huwaga wanatoa opinions, na inapotokea wametoa opinions kunakuwa kuna mambo mawili, inakuwa ni vita kwanza baina ya mashabiki na yule presenter ama DJ. And secondly pia inawezekana mtu akalalamika akasema kwamba huyu jamaa ananiharibia biashara yangu. Kama ukisema kwamba watu wao wana criticize kazi, unasemaje?
Hiyo nadhani inakuwa inaonekana kwa sababu presenter, kwa sababu msanii, kila msanii ana mbadala wake. Kwa kama kila msanii anakuwa na mbadala wake, tumzungumzie kwa mfano, napenda kutolea mfano ambao upo sasa hizi, kwa mfano labda Godzilla na Billnass ndio watu ambao wanakompewa sana, unajua zile. Sasa leo hii Jabiri ukitokeza moja kwa moja ukaenda kusema kwamba kweli Billnass ndo anatisha zaidi ya Godzilla, lazima mashabiki wake moja kwa moja wakumind kwa sababu wanaona kabisa unamkanyagia maneno.
So do you agree? Unakubali au kwa present, umesema kwa wasanii pengine inafanya watu wanaogopana na nini inashusha. So kwa presenters ama mtu a media person ametoa maoni yake akaamua kufanya hivyo, unadhani inakubalika haikubaliki? Wewe inakubalika.
Inakubalika. Nadhani iko sawa.
And for fans wakisema kwamba like mimi nikisema opinion, because mimi na opinions nyingi sana, naweza nikakutajia wimbo mbaya zaidi wa rap kwa mwaka huu umetoka, yani na umetoka karibuni, yani since nimeanza kupenda rap ya bongo, I think huo ndio wimbo mbaya zaidi wa rap ambao umewahi kutoka na umetoka karibuni, but nimekaa tu nao kifuani because I know it's a bad song, lakini jamaa na mashabiki wake na song inapigwa.
Sure. Haya. Sure.
Yeah.
Ni kwa kusema inaruhusiwa na nahisi ni vizuri zaidi kusema kwa sababu nisikize. Ni vizuri sana kusema ili pia watu waweze kutambua ule ulili wako, pia watu waweze kuona, japokuwa kuna someone watachukia, lakini katika kusema kwako jitahidi uwe na point ambazo tunaona kabisa ni za msingi kweli.
Okay.
Hii ngoma unaikosoa kwa sababu kweli point ambazo zinaonekana kabisa, unasema beat ni baya au jamaa hajapanga vina au jamaa hiki na hiki, tuone kabisa point yako. Lakini sio huyo utoke tu bwana wimbo huu ni mbaya. Haya, ehe, kwa sababu gani ni mbaya? Ah, ni mbaya tu, ni mbaya. Hatuwezi kuelewa.
I got you.
Au
Okay.
Unaonekana wewe umeudisi tu, yani wewe
No.
unaonekana
umeudisi tu, yani una
Okay, sawa.
toa point.
Tunakwenda mwishoni kabisa. Tulikuwa tumediscuss baadhi ya vitu ambavyo tumeona zile nyimbo kuwekwa maktaba na nini. Do you think wewe kwa mfano nikikwambia unao wimbo ambao unapaswa kuwekwa kwenye maktaba, kwa mfano kama imetokea labda Bongo tumeamua ku recognize hivyo kwamba tunaweka nyimbo kwenye maktaba kama ambavyo tumefanya leo, do you think you got the song moja labda kama vile umesikia kile kilichokuwa tumekizungumzia leo, tukaona kwamba ya Dear Mama imewekwa pale kwamba is one of the best songs ambayo imewekwa kwenye maktaba ya serikali ya Marekani, maktaba ya taifa ya Marekani, kwamba mtu akenda labda akiwa anafuatilia baadhi ya vitu fulani, anaamba bwana, hizi ndio nyimbo au rekodi sita pekee za hip hop ambazo zimeingia kwenye maktaba yetu kwa sababu hii content hii na nini na nini na nini.
Yaani unaikuwaje kwenye maktaba? Nimekisikia lakini sio hajakuwa deep sana. Yeah, mimi nadhani Diagambe inaweza ikawepo.
Gigambe, do you believe that?
Diagambe kwa sababu Diagambe ilikuwa ina kila sababu na au uongo bwana.
Okay.
Nimezungumzia pombe ambavyo inatakiwa Kuzungumziwa na pia nimemzungumzia mtu ambaye yuko addicted na pombe ambao wanaendelea kuwepo na tunaendelea kuwaona kila siku.
Alright.
Naamini Diagambe anaweza ikawepo.
So, ladies and gentlemen, Young Killer anasema kwamba Diagambe kama ikitokea tunatengeneza library alafu tukaweka nyimbo bora za muda wote, Diagambe inakuwepo. Kama una agree ama la, ni cheki kule kwenye mtandao kwa sababu muda wetu umeisha hapa, na nitafurahi sana kama tutashare wote pia na Young Killer. Nafikiri ataweza tu, unajua Young Killer azingui, tutaweza kushirikiana usijapo nje ya uwanja, inakuwa nje ya box.
Yeah. Hey, kabisa.
Au sio? Bwana Killer, thanks for coming.